E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Anko T siku ya jana kuwa amefanya interview na kueleza kuhusiana na issue ya Zuchu iliyofanya asiende Nigeria. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, alidai kwamba Zuchu alizuiwa na Diamond Platnumz kwenda Nigeria, kitu ambacho Anko T amesema sio kweli. Sasa baada ya Anko T bwana kusema sio kweli, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together. Anko T alichokisema ni hiki hapa.
Yes, lakini hiyo show ya Zuchu nilikuwepo sio tu kwenye kushona nguo, alishona nguo na alishafanya na fitting na ilikuwa kweli aende. Lakini Zuchu alikuwa na show tarehe 20 Chunya, unakumbuka? Yeah. Yes, lakini hiyo show yake ya Chunya ilitakiwa yeye aende Nigeria. Tulisema ataenda Nigeria tarehe 17. I mean tarehe 16. Tradition wedding ilikuwa tarehe 17 ili tarehe 18 ageuke, lakini tarehe 18 kulikuwa hamna ndege za return kuja huku. Hilo la kwanza. Wakina Nasibu walienda na private, kwa hiyo angeenda nao na ndege ya kina Nasibu ilikuwa hairudi recent. Kwa hiyo ilimbidi atafute, kama angeenda na private ilibidi arudi na ndege nyingine. Kwa hiyo kilichomzuia ni hiyo, na pia ni show yake, kwa sababu alikuwa na show Nigeria. Ukisafiri tarehe 18 utafika Tanzania tarehe 19. Yeye kulikuwa unamtaka asafiri tarehe 19 usiku afike huku tarehe 20, show yake ni tarehe 20 usiku. Yes, hapo ndo alipomess.
So hivyo ndivyo ambavyo jamaa bwana amesema, lakini sio kila ambacho alikisema Mange Kimambi kuwa Diamond alimzuia. Huyu akaja akasema sisi sio wajinga bwana. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo yeye ndo alikuwa anapanga tarehe za harusi za show na kurudi, ila huyo mkadada eti ila huyo mkadada, eti Anko T anamuita mkadada. Huyu akaja akasema kwamba ila ukweli bwana, Nasibu anasapoti sana michemsho kwa sababu kwamba watu wangu wanaangamia kwa ku left magrupu. Huyu akaja akasema ila Anko T anapenda kweli kweli kumtetea Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo hapo umeona anamtetea kwa sababu kwamba hapo anamsafisha Mwambino na sio Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba hivi huyu ni mzima kweli au ka left group? Kwa sababu kwamba waongo bwana, Domo aliona aibu kwenda na Zuchu wakati kule kuna bebezi za kwenda. Huyu akaja akasema kwamba huyu naye nani kwa Zuchu jamani, kwa sababu kwamba huu sasa ndio urafiki na uzalendo. Akaja akasema asante Anko T, umefanya vizuri sana kuweka mambo sawa, kwa sababu kwamba kwani huyu ndo msemaji wa Zuchu kweli? Hapa hakuna kiume, hakuna wa kiume, kwa sababu kwamba Nigeria wa Nigeria waje Bongo, Uswahili tu humo. Huyu akaja akasema kama alijua ana show nguo za nini sasa? Anasema kwamba naamini ratiba ya msanii anakuwa nayo mwezi mzima before. Sasa kwa nini ashone nguo mara awe na show? Yakaja akasema asante Anko T, wewe ndo rafiki mzuri wa Zuchu. Yakaja akasema du, naona mwamba zamani asivi kawa msemaji wa Zuchu, kwa sababu kwamba huyu kwani ndio Khadija Kopa? Huyu akaja akasema Divoice mbona naye alikuwa ana show Chanika. Huyu akaja akasema kwamba sawa chawa wa Zuchu, kwa sababu kwamba tunachojua kaachwa, kwa sababu kwamba du msemaji wa penzi, kwa sababu kwamba tulisema ataenda Niger. Zingatia neno tulisema, yani walikaa kamati na Bwana Ngote kwamba walikaa kamati na Bwana Ngote avae hizo ava hizi ngozi. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba siku hizi kwamba hivi ni kuuliza swali mara pap mmekutana na Zuchu, utamwambia nini? Maana unavyomuongelea vibaya huyu dada hadi sio wakati wa ukweli. Kila mtu tunajua, lakini unapinga vitu ambavyo havina msingi, jua kuwa sio poa. Yakaja akasema kwamba maelezo mengi sana ise, kwani walivomshonea nguo na wigi kumnunulia hawakujua ratiba ya ndege. Anasema binti anapambana sana, ila da anaambulia mateke tu. Pole sana kwa mama yake, atakuwa anaumia sana, ni vile tu hana jinsi, analinda ugali wa mwanae.